Mtazamaji, kwa sasa tutakuwa tunaingia michezoni, ni kujuze kulikoni. Tunaanza na taarifa ya kwanza ambapo Kenya ni mwenyeji wa kongamano la Olimpiki spesheli la bara Afrika la uongozi linalofanyika jijini Nairobi. Kongamano hili lilianza rasmi jana katika hoteli moja hapa jijini Nairobi na linahudhuriwa na zaidi ya wajumbe 80 kutoka mataifa 19. Lengo kuu la mkutano huu ni kuweka mikakati ya kutoa mafunzo kwa wanariadha walio na ulemavu wa akili na kuwawezesha kushiriki michezo tofauti bila vikwazo vyovyote. Kongamano hili litakamilika kesho na timu ya taifa ya Olimpiki spesheli itaanza matayarisho ya kushiriki kwenye mashindano ya dunia ya mwaka ujao nchini Italia.
Matter where you have come from, no matter the background, let your mother, not your father, let your story not pull you down.
Olympics is an international organization that works with children and young adults and adults with intellectual disability, involving them in Olympic kind of sports. And this goes throughout the year, just allowing them to be able to participate in these sports, to be able to meet other athletes, to be able to share experiences with other athletes, and just to be able to achieve the best that they can in terms of the sport that they choose.
That our athletes must be respected, and all our athletes, I want to encourage them that they must continue to get out. Nobody should stop them. They should not take no for an answer, because their work, their ability is so, so important that this should show the world that they are great athletes and they are great leaders.